Naam, ni HOTBIZ tena, tunazungumza na Salumu wa Yanga, influencer wa Yanga. Young Africa imepata ma-influencer ambao wanajua sana kuzungumza mawili matatu kuhusiana na timu yao. Huambii kitu wafia timu, kwa jina lingine tunapenda kuwaita hivyo. Nipo na Salumu Yanga. Salumu Yanga, siku ya jana tumeona tuzo zimetolewa pale. Tuzo zimetolewa na wenye mamlaka ya kombe lile la Mapinduzi. Tumeona Aishi Manula pia amechukua jambo lile, na umeona kwa tuzo zile ambazo zilizotoka jana na waliopokea jana, unaona kabisa kwamba walikuwa wana haki ya kupata zile tuzo za siku ya jana za ile ligi ambayo imefikia tamati siku ya jana.
Kwanza niwapongeze NMB, niwapongeze waandaaji wa mashindano ya Mapinduzi kuamua kwenda kufanya fainali ikafanyike Pemba. Ni moja ya utalii wa nchi yetu, lakini katika kuandaa kule walikaa chini, vitu vingi wamezingatia. Kwa mimi binafsi ni sifu na kutoa pongezi kubwa sana kwa wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine, na hasa kwenda kutoa tunzo za hawa wachezaji mmoja mmoja ambao wameperform ama wameonekana kwa aina moja kwamba wanaweza kupewa tunzo au kuisaidia nchi baadaye, na hauwezi kuisaidia nchi au kujisifia kama hujapata tuzo hizi. Kwa wale waliosimama kwenye tuzo na kutoa tuzo hili, mimi nawapongeza sana. Tuzo hizi zilikuwa halali, zilikuwa sahihi, na hata ukimpa mtu mmoja mmoja leo hii nafasi ya kufanya atachagua la kwake. Lakini tuliamini tume ile, tuliamini kamati ile, tuendelee kuiamini kwamba uteuzi na tuzo walizotoa kwangu mimi ni kongole sana. Wamefanya vizuri, Manula amedeserve kupata golikipa bora safi kabisa, na ndio maana nimekuwa nikiulia wakati wote Manula kwamba ni golikipa ambaye anastahili kutunzwa. Wenzetu Arabuni wanatunza magolikipa wao, sajili kote, lakini golikipa lazima awe wa ndani. Maana yake wanahitaji golikipa mzuri katika timu ya taifa. Kwa hiyo kumpa kitendo cha kumpa Manula golikipa bora katika mashindano haya, na imani kabisa hata wale wengine ambao wanamtumia golikipa huyu, naomba wampe nafasi ili tumtumie kwa timu yetu ya taifa. Tuna AFCON msimu ujao, golikipa mzuri sana pale. Kwa hiyo na wengine wote ambao wamepewa nafasi wametoa tuzo, Mungu awajalie wakaongeze bidii. Tunzo ni motisha. Wenyewe wanasema motivation. Kwa hiyo ni lazima waliopewa tuzo kwanza wakajiulize, kwa nini tumepewa sisi hawakupewa watu wengine? Kwa hiyo ni sehemu ya wao chachu wakaongeze bidii ili kuisaidia taifa letu, lakini wapongeze nao ambao wameandaa, kesho kesho kutwa waandae mambo mazuri zaidi katika Mapinduzi.
Waandae mambo mazuri zaidi katika Mapinduzi.
Naam.
Lakini pia tumeona man of the match pia akitokea Young Africa ambaye ni Musa Balla Conte, ambaye wachezaji wengi no, mashabiki wengi walimkatia tamaa Musa Balla Conte.
Musa Balla Conte.
Kwa upande wako wewe unahisi kabisa hakuna malalamiko yote, alistahili kupewa ile tuzo ya man of the match Musa Balla Conte?
Mimi nikitoka nje ya Yanga nizungumzie mchezaji kama mchezaji, nasema alideserve. Kwa sababu ni mchezaji ambaye hakupata muda mwingi wa kucheza Yanga Afrika, lakini katika mashindano amecheza kwa utulivu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ameonyesha nidhamu kubwa katika mchezo na usikivu kwa mwalimu na matukio mengine. Hakuhusika sana kwa matukio hatarishi. Umeona? Kwa hiyo kwangu binafsi hakufanya makosa, hakukosea kumpa Musa Balla Conte nafasi ya ubora. Kwa man of the match siku mechi ya jana finali kubwa, mimi nafikiri niko nao pamoja waandani.
Nini kiboresho labda unaona kabisa kwa siku ya jana kabisa kwamba inawezekana kwenye tuzo kuna mtu amepewa hakustahili. Malalamiko huwaga hayakosagi kwa baadhi ya mashabiki. Labda unahisi nini kiboresho ili mradi
Kitu ambacho mimi ningefikiria wangeboresha kabla mashindano yanataka kuanza mapema kabisa, kuwepo na box la maoni la wana michezo. Sio, unanielewa vizuri? Au akaunti maalum ambao wana michezo watapewa fursa ya kutuma kuanzia mwanzo mpaka fainali, ili tuone hawa wanamchagua wao. Weke maswali bwana, hapa tuna mchezaji bora, tuna bora, kipa bora, hii namna hiyo, ili wana michezo wafuatilie. Mwisho wa siku kamati ile inapotoa maamuzi yake, alafu yenyewe ikajipime, je, na walioona wadau wetu na sisi kama tumeona, je, yameshabihiana? Hiyo itakuwa sehemu mojawapo ya kuongeza chachu na kuboresha mashindano haya popote pale ambapo yanapoandaliwa na watu kupenda kuja kushuhudia mashindano haya. Tumetoka kushirikisha wanakamati, lakini wana michezo wenyewe wa mpira huu, wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ningependa kuboresha eneo hilo la kuteua wachezaji bora, watu wanakuwa nani anastahili kutoka kwa wanamichezo moja kwa moja. Kuwepo akaunti maalum ama suggestion box ambayo itaweza watu kupeleka maoni yao kuanzia mechi ya kwanza inachezwa Mapinduzi mpaka finali, tuweze kujua bwana huyu bwana Heri anastahili kuwa mchezaji bora.
Kwa hiyo mimi binafsi ningeomba eneo langu la kwanza ingekuwa hiyo. Lakini la pili, tungeongeza idadi kubwa ya timu. Kuongeza idadi kubwa tukafanya ligi ndefu. Angalau tunajua iko hii maalum kwenye Mapinduzi, lakini tungeongeza muda kidogo kabla ya kufika tarehe ile kuwepo na mashindano ya awali ya Mapinduzi. Umeelewa eh? Kwa hiyo mpaka mtu akifika hatua ile basi anakuwa kweli naye kazi amepiga kweli kweli. Kwa hiyo unamuona mtu amepambana ili kesho kishokutwa hata wadogo ambao wako chini wanapambana wafike sehemu kubwa. Kwa hiyo tumewabusti na kuonesha nao wameondoa uoga watafika huko. Isiyo kila siku Yanga, Simba, Azam na watu wengine. Kwa hiyo tuendelee kupata majina mengine kabla tunaenda timu za taifa, angalau timu mbili za taifa na za mataifa mengine kwa maana alafu na nyumbani tuwepe kwa nyingi. Unaona, tujitahidi kufanya organization namna hiyo tuweze kupata timu zingine za nje na za ndani ziwe nyingi katika kuboresha mashindano. Mashindano mazuri yameingia kupendwa, watu wanapenda sana kweli sasa hivi. Umeona sema watu wameamka. Na jana bosi alitoa free bot. Watu wameingia kwa shangwe, watu wamekaa kushangilia vizuri, maisha yameenda vizuri. Kwa hiyo maeneo yangu mazuri ni hayo, kuboresha maeneo.
Kuboresha maeneo hayo kuhusiana na tuzo na mambo mengine.
Ndio. Na mambo mengine ya. Hiyo ndio.
Sawa, basi mimi nikushukuru, lakini pia nikupe hongera sana kwa ushindi huu na ndo mwanzo wa safari nzuri.
Asante sana, na mimi nipongeze Yanga na mashabiki wetu wa Yanga sababu nidhamu ndio itupeka pale. Tuendelee kuwa bega kwa bega na wachezaji wetu na viongozi wetu na sisi wenyewe kuwa na nidhamu zaidi.
Ndio.
Hiyo ndio sifa ya timu bora na klabu bora.
Lakini baadhi ya mainfluencer tunaona huko Dar, lakini wengine wako Pemba. Waliokuwa Dar tumeona mechi zimeendelea za polisi na baadhi ya mainfluencer na nini, lakini bado kuna minong'ono pembeni kwamba hawa wanaocheza cheza mpira, kwamba mashabiki hawa na mashabiki hawa na nini, kuna mipunga mipunga, na ndio maana huwa hawaendi, hawapambanii timu zao za kwenda.
Ndio.
Na wewe ukiwa mmoja wapo tunakuona huko Dar, huko Pemba.
Hiyo mimi nisije kuzungumzia kwa muda huu kwa sababu yako yaliyomo na yako yasiyokuwemo. Tuchukue tufungue kurasa mwingine. Lakini tutambue tu kwamba kuna mainfluencer wa Yanga wapo ambao na siku zote kwenye chama ambao kwenda kukutana watu wote.
Tuzungumzie mwali tu.
Kuna wawakilishi, anakwenda huku, anawakilisha huku. Wewe mwenyewe unafahamu mambo ya uwakilishaji. Kwa hiyo tunachochukua sisi watu kuna wawakilishi na wengine wabaki wawakilishi hapa. Au sio bwana? Kikubwa Mwale amefika, tumpokee ndani Mwale pale muda wote anaingia kwanza sasa, maisha yaendelee kwa mazuri zaidi.
Maisha yaendelee.
Maisha yaendelee kwa mazuri.
Muzidi kuwaumiza watu wengine.
Tuwazidi kuwaumiza wasiopenda furaha ya mioyo yao. Maana kuna watu hawapendi furaha ya mioyo yao.
So, hivi kuna mtu kweli hapendi furaha ya moyo wake?
Ili upende njoo Yanga Afrika, utakuwa imani. Wako hawapendi sana kama viongozi sisi yale mambo wanayofanya Simba kuna uongozi wao. Hata mmoja singefika kwa Bakora.
Ah?
Ile mkutano maisha muondoka, hata mmoja singefika nyumbani kwake. Ila kwa sababu zetu wastaarabu, basi wacha wastaarabu wao hawapendi sehemu nzuri.
Na ndio maana mpata tuzo mashabiki bora.
Waende kupata tuzo na wao ndio wanavunja viti kila siku, au ndio wanafanya kila siku. Kwa hiyo tunapo bora wao, waendelee kuwa bora zaidi.
Bwana Salum, shukrani sana. Nenda kampokee mwali wako.
Asante ndugu yangu, twende tuongozane kwa mwali.
Poa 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 poa, tuko pamoja.